Moja kwa moja tutaingia katika somo letu fupi ambalo lina kichwa kinachosema kufungua vifungo vya uovu.
Amen. Amen.
Kitabu kile cha Isaya sura ya 58 na mstari wa 6, naomba tusome.
Kitabu cha Isaya sura ya 58 na mstari wa 6, ninasoma kwa jina la Yesu. Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Amen.
Rudia tena.
Kitabu cha Isaya sura ya 58 na mstari wa 6, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii?
Ndio.
Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amen.
Tunayo safari ya mwezi wa kwanza na leo ni siku ya 13 mwaka 2026.
Amen. Yes. Sante Bwana Yesu.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Mungu anapotupa nafasi ya kuona mwaka mwingine, anayo matumaini bado makubwa na sisi ya kwamba mawazo anayotuwazia ni mawazo mema na ya amani, kutupa sisi tumaini siku zetu za mwisho.
Amen. Amina. Oh yes. Sante Bwana. Amen.
Na ndio kwa maana anatoa nafasi kila wakati kuingia katika majira mapya, kuongezewa mwaka mpya, akiwa na uhakika ya kwamba kila mtu atakaposimama vizuri katika nafasi yake, maisha yake yatafunguliwa kutoka katika vifungo vya kifamilia ambavyo ni vifungo vya uovu.
Amina. Kabisa kabisa. Amen. Sawa. Amen. Amina. Vyote. Ndio.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Viko vifungo vya aina mbalimbali, na miongoni mwa vifungo hivyo ni vifungo vya uchawi wa mafundo ambao vinafunga maisha ya watu wengi, ambalo hilo ni kundi la kwanza, vifungo vya uchawi.
Sawa. Ehe. Ndio. Kabisa kabisa. Amen.
Fungo namba 2 ni vifungo kamba za kuzimu. Fungo namba 3 ni minyororo ya miungu ambayo watu wengi wamefungwa.
Oh yes. Amen. Sawa.
Wale waliofungwa na miungu manake ni wale walio na karama, vipawa na huduma za kikuhani ndani yao.
Oh yes. Amen. Kabisa kabisa.
Miungu inafunga ili kwamba kile kipawa kisije kikatoka kikamtumikia Mungu.
Amen.
Lakini vifungo vya kichawi ni vifungo vya maisha.
Sawa.
Manake unakuwa unafungwa, unakuwa ujitambui, unakuwa kama zezeta, unakuwa kama bumbuazi, unakuwa kama mwenda wazimu.
Ndio. Ni kweli. Kabisa kabisa. Oh yes.
Manake umechanganyikiwa, unachofanya si kile unachotakiwa kufanya, na ni maisha ya hatari sana.
Sicho. Kabisa kabisa.
Viko vifungo vingine vya mizimu, mizimu ambayo ni mizimu ya kichawi.
Ndio. Ehe.
Unapewa majina ya mizimu, unaanza kufungwa kuanzia kwenye shina, kwenye jina.
Mizimu. Kabisa kabisa kabisa.
Na inawezekana jina ulilopewa likawa halijatolewa kwa mtu yoyote, kwamba jina lako la kwanza sio la bibi wala sio la shangazi wala sio la mama mkwe wala sio la nani, bali limetoka lile jina la kiukoo ambalo unalokabidhiwa, likawa ndio kifungo chako.
Oh yes. Sio. Kabisa kabisa. Sawa. Ndio.
Jina la baba yako likawa ni la sahihi.
Sawa.
Jina lako ulilopewa likawa haujarithi jina la mtu yoyote.
Amen.
Umepewa jina lako tu pekee ambalo halikuunganishi na chochote.
Ndio. Oh yes.
Lakini lile jina la tatu la kimizimu likawa ndio limefunga kila kitu, kwamba mtu yoyote anayepita kwenye huu ukoo, kwenye hii familia, haruhusiwi kupenya, haruhusiwi kufanikiwa.
Oh yes. Sawa. Yes.
Na Yesu alipoona vifungo hivi vya kifamilia, aliruhusu kwamba Lazaro akawa amekufa, alafu akakaa kaburini siku 4.
Ndio. Yes.
Akaenda siku ya nne na akawa amemwamuru atoke makaburini.
Amen. Amen.
Baada ya Lazaro kufufuka, akawaamuru wanafunzi wake, mfungueni, mwacheni aende zake.
Yes. Amina. Sawa. Amina.
Manake viko vifungo ambavyo vinatokana na familia, ambavyo ndivyo vilikuwa vinamfanya ashindwe kwenda zake.
Sawa. Vipo. Kumbe.
Kwenda zake sio kwenda zake nyumbani, ni kwenda zake kwenye hatima yake.
Hapana. Hapo tunaelewa.
Kila mtu ana njia yake ya kuelekea kwenye hatima.
Ndio. Yes. Amen.
Jinsi ulivyo sasa sivyo utakavyokuwa kesho.
Sawa. Sivyo.
Manake kila mtu ana pacha. Ni pacha.
Oh yes.
Ana utu wa aina mbili.
Amen.
Utu wa kwanza ni wa mbinguni.
Sawa.
Na utu wa pili ni wa dunia.
Amina.
Ingawa maandiko yanatanguliza kwamba mtu wa kwanza ni wa udongo.
Yes. Sawa.
Lakini sivyo. Wa kwanza kabisa ni yule wa rohoni.
Amen. Amina.
Alikuwepo kabla hata huo udongo wa kwenu haujakutana kufinyangwa.
Amen.
Ile amina unasema ni kidogo.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu yule wa kwanza ni roho.
Sawa.
Na hakuumbwa yeye, alitoka, ni sehemu ya Mungu.
Amina.
Alipulizia tu pumzi ya uhai.
Amen. Yes.
Manake kama wewe ni jiwe, utakuwa ni jiwe dogo lililomegwa katikati ya jiwe kubwa.
Sawa. Amen.
Ambalo ni jiwe kuu la pembeni.
Ndio.
Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi.
Amen.
Na Yesu hawezi kuja duniani kwa mabavu makubwa, kwa kiwango hicho na ujasiri, kama wewe sio sehemu yake.
Ni kweli. Yes. Kabisa kabisa.
Akasema sasa ninaondoa mipaka ya utumwa nataka tuwe marafiki.
yote, Hey.
Turudi tuishi kama tulivyokuwa tunaishi kule mbinguni.
Amina.
Mkae ndani yangu na mimi nikae ndani yenu, ili mpate kuzaa sana.
Ndio. Yes. Amina.
Amina kidogo hiyo ni watu waliokwama.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Kwa lazima ujue huyu pacha wako, uliyekuja kumchukua hapa duniani, ambaye ndio huu mwili wa nyama na damu.
Sawa. Oh yes.
Sema amen ya radi.
Amina.
Huyu sio mwanzo wako wa kuishi, wewe ulikuwa unaishi kabla ya hiki kimwili.
Yes. Amen.
Ndio maana hata mwili huu utakapofikia uzeeni, ama ukafika muda Mungu aliyokupangia kupumzika, utauacha bado.
Sawa. Amina.
Utavaa mwili mwingine mpya, ambao usiooza, usiougua, usioharibika, uliobeba uzima wa milele ndani yake.
Yes. Amen. Ndio. Amina. Hallelujah. Yes.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Mwili huu wenye tamaa wenyewe hautamani kwenda mbinguni.
Ni kweli?
Ndio kwa maana hata ukikaa ibadani ni mahali pa kumwabudu Mungu.
Yes.
Mkisimama na kuabudu muda mrefu utajikuta wewe unakaa, unawacha wengine waendelee, ni kama umechoshwa na kuabudu yani.
Oh yes. Yes.
Ikiwa ni wakati wa kuomba, wengine wanakazana kuomba hata kama hawajui, wanarudia yale maneno yanayotamka, narusha moto, naita jina la Yesu, naita damu ya Yesu.
Sawa. Ndio. Yes.
Lakini wewe unaona mbona damu nimeshaiita, na jina la Yesu mbona nimeshaliita.
Wewe.
Unarudi unakaa kwenye kiti.
Hapo. Yes.
Mwili unaonesha unyonge.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu mwili huu unarudi, unawaza kurudi makaburi, udongoni.
Ni kweli? Yes. Yes. Yes.
Ndio kwa maana hata ukisimama kwa muda mrefu utajikuta unaangalia chini.
Amen. Kabisa kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu mwili unadai kurudi udongoni.
Kumbe.
Lakini huo mwili usikusumbue.
Sawa. Amina.
Na Yesu ameweka wazi tu, msiwaogope wanaotamani kuua miili yenu, wasiokuwa na uwezo wa kuua roho.
Amen. Amen.
Muwe na imani mpaka kufa.
Amen.
Muwe waaminifu mpaka kufa.
Amina.
Usimkane Yesu, usimsaliti Yesu.
Oho.
Mpaka tone la mwisho.
Amina.
Uwe shujaa ambaye ni askari mwema wa Kristo.
Amen. Amina.
Amina kidogo haina namna inakusaidia katika ibada hii.
Amen.
Mwili huu Haupaswi kuuendekeza.
Yes. Amen.
Ndio maana leo tumeanza safari ya siku 7.
Kabisa kabisa.
Bila kujali huko nyuma tumetoka wapi katika maombi ya kufunga siku 40.
Amen.
Lakini tumeingia, tumeelekezwa na Yesu kuanza maombi ya kufungua vifungo vya familia vya uovu.
Sawa. Amina.
Vifungo vya uovu ni vifungo vinavyotokana na uasi.
Sawa. Kumbe.
Wale waliomwasi Mungu mababu zetu, wakashikamana na mashetani, wakashikamana na miungu, wakashikamana na uchawi na ushirikina, kwa kujitengenezea ufalme wa kichifu katika familia.
Amen. Oh yes. Amen. Ndio. Amen.
Lakini asili yake ni mashetani, ni malaika walioasi.
Ndio. Oh yes.
Hakuna Mungu pale.
Hakuna.
Na uasi huu ndio unaotusababishia vita kubwa.
Oh yes. Kabisa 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 kabisa.
Uasi huu umesababisha na madhabahu, mpaka madhabahu zimejengwa kwenye familia.
Ni kweli.
Watu wamejenga madhabahu za matambiko, za makafara.
Yes. Ni kweli.
Lakini kuijenga madhabahu ya Mungu aliye hai, hawana shauku ndani ya mioyo yao.
Ndio. Yes.
Na kwa sababu hiyo, laana na dhiki imetukalia.
Amen. Ndio.
Vifungo vimetushika. Hata ukienda kwenye kanisa, unaenda kwenye kanisa la dini ambalo haliwezi kusumbua hiyo miungu wala hiyo mizimu.
Oh yes. Kabisa kabisa kabisa.
Na wao kutaja miungu ni jambo la kawaida.
Ni kweli.
Sisi hatuna miungu.
Amen.
Mungu wetu ni moja.
Ndio.
Na hilo ndilo linaleta mafua nchi nzima na dunia nzima, kutuangaisha.
Yes.
Kwamba hawa kwa nini wana msimamo huu? Hatuwezi kutumikia miungu, ni dhambi.
Ni dhambi. Yes.
Mungu hana mfano wa kitu chochote mbinguni, wala kilicho duniani, wala kilicho baharini kwenye maji.
Amen. Yes. Amina.
Alikataa asifananishwe na kitu chochote.
Yes. Amen.
Asilinganishwe na mtu yoyote.
Amina.
Yeye ni Mungu mwenye wivu.
Ndio.
Ni Mungu mmoja.
Amen.
Aliyeketi kwenye kiti cha enzi.
Amen.
Lakini wengi wanaabudu miungu.
Yes.
Na ndio wanaoibua hoja huko mitandaoni na kuharibu kizazi hiki cha Gen Z.
Oh yes.
Kwa sababu wanapoona hoja zinashindwa kujibiwa, wanaona kama vile hakuna Mungu kwenye Ukristo.
Sawa. Kabisa kabisa kabisa.
Kwamba ni miungu ya kipagani inaabudiwa.
Oh yes. Yes.
Niliwahi kusikia rais mmoja kiongozi mstaafu akisema kwamba baba wa taifa aliwahi kwenda kuulizwa na shehe kwamba ninyi Wakristo hamna Mungu, mna miungu watatu.
Oh yes. Hapo. Yes. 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 Yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Na hoja hii ilishindwa kujibiwa.
Oh yes.
Lakini kusema ukweli, hatuna miungu watatu.
Sawa. Hatuna.
Mungu wetu ni mmoja.
Amina.
Ni wajanja wajanja wanaopenyesha kule na kuyatumia maneno ya Yesu kutupumbaza.
Ehe. Kabisa kabisa kabisa.
Kutufunga. Tushindwe kujua ukweli. Lakini Yesu ni kweli, huwezi kumfunga wala huwezi kumficha.
Amen.
Kufuatana na Mathayo sura ile ya 28 na mstari ule wa 18 na wa 19.
Sawa.
Ndio andiko linalosumbua watu wengi sana.
Oh yes. Yes.
Umelipata hilo andiko?
Tumelipata baba.
Hebu soma.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 28 kuanzia mstari wa 19.
Ndio.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Basi enendeni mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Hapo hapo.
Amen.
Nataka urudie pale kwa jina.
Sawa.
Anaandika kwa jina la Baba.
Sawa.
Na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
hapo Hapana.
Ndivyo alivyoandika?
Hapana.
Ameandikaje?
Ameandika hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Basi enendeni mataifa yote wawe watu wa kujifunza, na mkiwabatiza
mkiwabatiza kwa jina la Baba
kwa jina la Baba na Mwana
na Mwana na Roho Mtakatifu.
na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Sasa wataalamu wameweka la pale katikati, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho.
Kumbe wewe sawa.
Ukishaweka la pale, umeshapotosha hilo andiko.
Asante mwalimu, asante. Yes.
Andiko linasema ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho.
Amen. Amina.
Ile na ukiangalia pale inaonesha kwamba Baba sio jina.
Sawa. Amen. Amina.
Baba ni cheo, ni sifa, title.
Amen.
Hauwezi kwenda kumwandikisha mtoto wako shuleni ukamwita Yusufu baba au ukamwita Matayo baba.
Sawa. Haiwezekani.
Ni lazima kuwe na jina.
Haiwezekani.
Huyo baba jina lake ni nani?
Hapo sasa tunaelewa sasa. Yes. Yes.
Na Mungu wetu kwa vile alivyo Mungu wa mafunuo, kwamba kila kizazi alijifunua kwa namna yake.
Amen.
Kwa Ibrahimu anamwambia Musa, mimi ni Mungu mwenye enzi.
Amen.
Amina, kwa Ibrahimu anajitambulisha kama Mungu mwenye enzi.
Yes. Amen.
Lakini kwa Musa alijitambulisha kama Yehova.
Yes. Amina.
Anasema kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Oh yes.
Na katika zikawa Yehova nyingi.
Amen. Yes.
Kwenye Agano Jipya amejitambulisha kama Yesu.
Sawa. Amen.
Jina Yesu ndio jina la Mungu.
Amina.
Yehoshua,
Ndio.
Yehova anaokoa, au Yehova ni mkombozi wetu.
Amen. Oh yes.
Ndio maana ya Yesu,
Amina.
kwamba Mungu wetu alipoumba vitu vyote alichukua cheo cha Baba.
Sawa. Amen.
Baada ya vitu vyote kuanguka kwenye dhambi kupitia Adamu na Eva, ikabidi aache kiti cha enzi, aache mbingu, ashuke chini, aje avae mwili ili aje atuokoe kule tulikopotelea, aturudishe kwenye msingi, aturudishe kwenye njia, aturudishe kwenye nafasi.
Yes. Amina. Ndio. Sawa. Amina. Ehe. Ndio. Tena. Amen. Amina.
Ndio maana akatoa tangazo, njooni. Kwa sababu mara ya kwanza alipokuja kwa Adamu aliuliza Adamu, uko wapi?
Ndio. Yes.
Ni alama ya kukutafuta.
Amen.
Umeenda wapi?
Oh yes.
Uko wapi?
Amina.
Kwenye Agano Jipya ndiye akaja na kauli mpya, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha.
Sawa. Amina. Yes. Ehe. Yes. Ndio. Tupo hapa, tupo hapa hapa.
Hakuna nabii aliwahi kuita watu kwake.
Amen.
Hakuna nabii ambaye aliwahi kuwa na confidence ya namna hiyo.
Amen.
Yeye kwa sababu ni Mungu mkuu na ndiye amevaa cheo cha mwana.
Sawa. Amina.
Mwana ni unyenyekevu, mwana ni utii,
Ndio. Utii. Yes.
ndio sifa ya mtoto.
Oh yes. Yes.
Baba ni uumbaji, manake ni cheo cha nini?
Amina.
Ni chanzo.
Amen.
Neno baba ni mwanzo au chanzo, na chanzo ni Yesu.
Amen.
Anamtokea Yohana kwenye kisiwa cha Patmo, anamwambia mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho.
Sawa. Amen. Amina. Yes. Yes.
Manake yule mwanzo mnayemsoma kwenye Biblia, kitabu cha Mwanzo, ni yeye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega.
Sawa. Kumbe. Amen. Amina.
Hautaki kuniitikia, lazima utakome umefungwa na mafundisho manyonge.
Amen.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Lazima ifike mahali muwe wanafunzi.
Amina.
Kwa sababu agizo hapa, ajenda hapa, Yesu anasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Sawa. Wanafunzi.
Sio wachungaji, manabii na mitume.
Hapana.
Sio waalimu, mataifa wawe wanafunzi.
Amen.
Wajiandae kujifunza.
Kumbe.
Wasifungwe na dini.
Hapana.
Wasifungwe na dhehebu.
Hey.
Wasifungwe na mizimu.
Hapana.
Wasifungwe na ushirikina.
Ndio.
Wajiandae kujifunza.
Amina, amina, amina.
Muwafanye kuwa wanafunzi.
Amen.
Na Yesu anasema Makristo wa uongo wapo.
Sawa. Wapo.
Manabii wa uongo wapo.
Ndio.
Lakini mtawatambua kwa matendo yao.
Amen.
Na ya kwamba siku mtakapoifahamu kweli, kweli itawaweka kuwa huru.
Yes. Amen.
Hamuhitaji kufungwa na dini.
Ndio.
Mnahitaji kuijua kweli.
Amen.
Muwe wanafunzi na Yesu Kristo ndiye kweli.
Amina.
Na uzima wa milele ndio huu.
Ndio.
Wakujue wewe, Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Wewe Bwana. Wewe. Ni wewe. Ndio. Amina.
Kuijua kweli.
Amen.
Kuijua kweli ni kufunguliwa kwenye kifungo cha Utatu Mtakatifu.
Amina.
Mimi hata uwe askofu, hata uwe nabii, hata ushushe moto ushuke hapa, kama unakiri utatu, we bado ni mtoto mchanga.
Oh yes. Sawa. Ndio. Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Kwa sababu huwezi kusema neno Mungu kwamba tu ni Mungu, wapo miungu wengi.
Sawa. Ni kweli.
Huwezi kusema tu neno Baba ni Baba inamwakilisha Mungu Baba.
Yes. Hapo.
Na ukisema Mungu Baba, manake tafsiri yake ni chanzo.
Oh yes. Chanzo. Yes.
Sasa ukisema kuna Mungu Baba, manake kuna Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Yes.
Mungu Mama yuko wapi?
Hapo, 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 hapo.
Ambaye ndio mzazi.
Oh yes. Yes.
Mungu mke yuko wapi?
Yupo wapi?
Mungu ni mmoja, kiti cha enzi ni kimoja.
Amen. Yes.
Na Yesu Kristo ndiye mtu pekee aliyekuja kutufungua.
Sawa.
Na katika kuomba, kama mnataka kuomba, ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, hivyo hivyo mnavyoombaga.
Yes. Amen. Hapo hapo.
Kwa sababu anayo sifa ya kuwa baba.
Sawa.
Ni baba wa wajane, baba wa yatima, ni baba wa makuhani, ni baba wa wafalme, ni mfalme wa wafalme,
Wote. Amen. Amina. Wote.
ni Mungu wa miungu.
Amen.
Kwa hiyo ni baba.
Yes.
Hiyo sifa inamtosha kabisa.
Amen.
Kwa sababu bila yeye hakuna chochote kilichoumbwa.
Yes. Hakuna.
Sasa fuatilia maandiko.
Sawa.
Ujue ni nani ambaye kwake yeye vitu vyote viliumbwa.
Yes. Yes.
Nani aliyesababisha uumbaji wa vitu vyote?
Fuatilia. Yes.
Tokea mwanzo.
Amen.
Unakipata hicho kifungu cha Mwanzo, amini cha Yohana sura ya kwanza.
Ndiyo baba. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza nasoma kwa jina la Yesu. Hapo mwanzo,
Hapo mwanzoni kabisa kulikuwa neno, naye neno
kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu.
Huyo neno alikuwa kwa Mungu, ni neno.
Sawa.
Alikuwa kwa Mungu muumbaji. Ehe.
Naye neno alikuwa Mungu.
Huyo neno Huyo neno mnayemsema alikuwa kwa Mungu, na huyo neno ni Mungu.
Kumbe.
Ehe.
Mstari wa pili.
Ndiyo.
Huyo mwanzo, alikuwako kwa Mungu, Vyote vilifanyika kwa huyo,
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vitu vyote mnavyoviona vilivyofanyika vilifanyika kwa huyo,
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
pasipo huyu Nataka nikueleze wazi.
Sawa.
Bila Yesu hakuna kilichowahi kuumbwa dunia hii.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Ukimpa cheo cha mwana, ndio umepotosha uumbaji wake.
Sawa. Kabisa kabisa kabisa.
Ukimpa cheo cha uungu ndio umempa utukufu wake anaostahili.
Amen.
Hautaki kuniitikia, lazima utakuwa umechelewa.
Amina.
Endelea pale.
Mstari wa 4.
Ehe.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima,
Ndani yake ndimo kulikuwa uzima, na ule uzima,
na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Huo uzima ulikuwa nuru ya watu.
Mstari wa 5.
Haleluya.
Amina.
Manake ndani yake huyu neno ndio kulikuwa na uzima.
Yes. Amen.
Na huo uzima ni ulikuwa nuru ya nini?
Yes.
Ya watu.
Amina.
Manake sio uzima nuru ya wanyama, wala viumbe, ni watu.
Hapana. Yes. Yes. Yes.
Kwa sababu ndio walioumbwa kwa sura na mfano wake.
Amen.
Amekuja kuwarudishia uzima waliopoteza.
Asante Bwana.
Ninaamuru leo arudishe uzima kwenye maisha yako.
Njoo.
Kila kilichokufa kipokee uzima tena.
Pokea tena.
Kipokee uhai tena.
Pokea.
Ehe.
Mstari wa 5. Nayo nuru yang'aa gizani,
Hiyo nuru ya watu inang'aa gizani, wala giza Halikuiweza.
wala giza halikuiweza. Oh yes.
Sasa tukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo, kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Sawa. Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Kazi yake ya uumbaji ilipoanza, aliacha kiti chake cha enzi, akashuka juu ya maji.
Sawa. Amen. Amina.
Akaketi juu ya maji.
Oh yes.
Ndipo akaanza kuona ni bora kwanza apambane na giza.
Sawa. Amina.
Na akasema iwe nuru.
Amen.
Nuru ni nani?
Oh yes.
Soma Yohana sura ya 8 naamini na mstari wa 12.
Kitabu cha Yohana sura ya 8 na mstari wake wa 12 ninasoma kwa jina la Yesu. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Mimi ndio nuru ya ulimwengu.
Yeye anifuataye,
Yeye anifuataye mimi
hata kwenda gizani kamwe,
hawezi kwenda gizani kamwe,
bali atakuwa nuru ya uzima.
Bali atakuwa na nuru ya nini?
Ya uzima. Wewe.
Kwa hiyo Yesu ambaye ndiye Mungu mkuu na nuru halisi, alikuwepo toka mwanzo wa uumbaji.
Sawa.
Bila yeye hakuna hata udongo ungeonekana unaokutosha kukufinyanga wewe.
Amina.
Aliposema nuru iwepo, neno ndio alikuwa Mungu.
Iwepo. Ehe.
Akatamka nuru iwepo.
Yes.
Nuru ikatokea.
Ikatokea.
Nuru ilipotokea ndio uumbaji ukaonekana, hapa atakaa mtu.
Amina, amina.
Na Mungu, mtu ataumbwa kwa matirio haya.
Amen.
Nuru ndio iliyosababisha.
Yes. Yes.
Kwa hiyo Yesu alikuwepo toka ulimwengu unapoumba.
Amen.
Na kwenye bustani, mahali Adamu alipelekwa, Yesu alikuwepo.
Sawa. Amen. Amina.
Na yeye ndiye anaitwa mti wa uzima.
Amen. Yes.
Ndio maana Adamu alipokula matunda ya mti wa mema na mabaya, akafukuzwa pale ili asije akala matunda ya mti wa uzima.
Sawa. Amen.
Akawa hai tena.
Amen.
Akatolewa nje.
Yes.
Ili Mungu akamilishe utaratibu wake wa kuja tena kufanya nini?
Amina.
Kuja kunani?
Yes.
Kuja kutukomboa.
Amen.
Kwa njia ya Kristo.
Amina.
Kwa sababu ilikuwa ni lazima mwana-kondoo achinjwe.
Sawa.
Ili amrudishe kwanza Adamu.
Amina.
Na kisha achinjwe akamrudisha Adamu. Katika process ya kuja kutufikia na sisi.
Sawa.
Mwana-kondoo yule alikuwa ni Kristo mwenyewe.
Amen.
Ili arudishe mamlaka kwa mwanadamu.
Sawa.
Ndipo akaja mezani na Ibrahimu. Akamwambia nipe mwanao wa pekee.
Amen.
Ambaye ni Isaka.
Oh yes.
Ni sadaka ya Isaka.
Amen.
Awe sadaka kafara, sadaka ya kuteketeza.
Amina.
Ibrahimu akamchukua kwa imani akampeleka, akajenga madhabahu akampeleka pale.
Amen.
Alipokwisha kumkabidhi Mungu na yuko tayari kumchinja.
Sawa.
Na Mungu naye alikuwa pale pale.
Pale pale.
Na yeye ameandaa sadaka yake.
Amen.
Akasema sasa Ibrahimu, kwa kuwa nimeshaona moyo wako, Na mapenzi yako kwangu, kwamba uwezo unanipenda kwa kiwango ambacho hakuna mpaka baina ya mimi na wewe, wala ulicho nacho wala nilicho nacho.
Sawa. Yes. Sawa. Hakuna. Sawa.
Sasa kitu cha kufanya, usimchinje mwanao, geuka nyuma.
Amen. Ndio.
Amegeuka akakuta Mungu na yeye ametoa sadaka.
Wewe.
Kwa hiyo vyeo vikabadilika.
Yes.
Mungu akamtoa mwana-kondoo ambaye ni Kristo ili alipate nini?
Amen.
Kanisa. Na Ibrahimu akamtoa Isaka ili apate cheo cha kuwa baba wa mataifa.
Amina. Sawa.
Kwa hiyo mpaka leo baraka ya Ibrahimu inatembea.
Amin. Sawa. Amen.
Waislamu, Wayahudi wote na Wakristo ni watoto wa Ibrahimu.
Yes. Amina.
Na hakuna mtu anaijua hata sura ya Ibrahimu.
Ni kweli.
Lakini kila mtu anataja Ibrahimu.
Kabisa.
Anataja Ibrahimu.
Oh yes.
Na hakuna anayeweza kumkosoa. Vitabu vyote vya dini vinakiri uwepo wa Ibrahimu na ya kwamba Mungu alikuwa pamoja naye.
Amina. Amen. Amina.
Hiyo ni baraka ya ajabu sana.
Amina.
Manake angeishia Israeli pale, kukawa ndio mipaka yake, akifa na maisha yake yameishia pale.
Sawa. Pale pale.
Lakini Mungu alimwambia ukinipa Isaka, na mimi
Sawa. Yes.
nikimtoa Kristo mwana wangu wa pekee. Kwa sababu alimwambia nipe mwanao wa pekee.
Yes. Amen.
Na jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na yeye akamtoa mwanae wa pekee.
Amen.
Kwa hiyo kulikuwa na spiritual exchange.
Amen.
Ni mabadiliko ya kutoa. Ibrahimu anamtoa Isaka, na Mungu anamkomboa Isaka, anamrudisha kwake, alafu anamtoa Kristo.
Yes. Amen. Yes.
Kwa hiyo Ibrahimu anapanda cheo cha kuwa baba wa mataifa, na Mungu anapanda kuwa baba wa kanisa, kichwa cha kanisa.
Sawa. Amen. Amina.
Na huo utajiri na hiyo baraka haijawahi kuisha. Angalia sasa hivi sadaka aliyoitoa Mungu ya mwanae wa pekee ni sadaka ya miujiza.
Yes. Amen. Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Walimpiga, wakamtesa, wakamuua, akafufuka kimiujiza.
Amen. Amen.
Hata kabla
Yes.
hajafa miujiza ilianza.
Sawa. Amen. Yes.
Ogopa mtu mnamfuata na mapanga na marungu kwamba leo lazima tumkate kichwa.
Amina. Ndio. Hapo.
Mmemkaribia, anawauliza mnamtafuta nani?
Yes.
Mnaanguka chini. Mkitaja tu jina, wote mnakwenda chini.
Yes. Oh.
Mnaamka tena.
Yes.
Anauliza tena, mnamtafuta nani? Ni Yesu, chini.
Yes.
Mara ya tatu, jamani, tusipotezeane muda, mnatafuta nani? Labda mmesahau. Asema ni Yesu. Huwezi kulitaja jina la Mungu bure na ukawa salama.
Amen. Amina.
Ashindanaye na Mungu atapondwa kabisa.
Yes. Amen.
Ukilitaja jina la Mungu lazima akuoneshe ubavu wake.
Oh yes.
Hautaki kuitika, lazima utakuwa una matatizo. Yesu asaidie sana.
Amina.
Na baada tu ya hapo ndipo ambapo Petro akasema, sasa Yesu, hii vita ulishatuambia mapema, turuhusu sasa tutumie panga zetu.
Sawa. Yes. Oh yes. Oh yes.
Petro akatoa upanga, akataka kuanza kufyeka watu kichwa.
Amen. Oh yes.
Kulikuwa na askari mojawapo anang'ang'aa macho, akataka kumkata shingo.
Hapo.
Yule askari amegeuka, ameona ule upanga, akaukwepa.
Hapo. Yes.
Amekwepa namna hii, upanga ule kuonesha usiriazi Petro aliyokuwa nao ukashuka na sikio.
Amen.
Usicheze, kuna watu wao na Yesu. Petro, mimi nataka ngomeni tuwe na watu majasiri kama Petro,
Amen.
ambao wako ni waaminifu mpaka kiwango cha kufa.
Yes.
Kama ikitokea kufa ama kufanya chochote kwa ajili ya Yesu, wako tayari.
Amen.
Huu ni ujasiri wa ajabu sana.
Amina.
Hakuwa na mamlaka yoyote serikalini, lakini alitumia upanga wake kuilitetea jina la Yesu Kristo.
Amina. Amen.
Sema amina.
Amina.
Yesu akamwambia, rudisha upanga wako halali.
Oh yes.
Akachukua lile sikio akalirudisha.
Wewe.
Wale maadui wanaona kabisa muujiza wa sikio limekatwa, damu zinaruka kama bomba.
Amina. Amina. Ndio.
Anachukua anarudisha sikio, linapona saa hiyo hiyo, na damu zingali mbichi kabisa.
Papo kwa papo. Amen. Amina, amina, amina.
Lakini sikio la kufa lisilosikia dawa, wakasema haiwezekani, vipande vyetu 30 vya fedha vimeshaliwa na tuna ahadi ya kumtoa huyu mtu.
Ndio. Yes.
Yesu akawaambia, kwanza niwaambie, nilikuwa na ninyi hekaluni nikila na kunywa, nikiponya wagonjwa na kufungua waliofungwa.
Hapo Oh yes.
Hamkuweza kunitia nguvuni.
Amen.
Lakini huu ni wakati wenu, ni saa ya mamlaka ya giza.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Ilikuwa saa 6 ya usiku.
Oh yes.
Akavua ule uungu wake, akabaki Kristo, akawaambia ni mimi hapa, nishikeni. Mlikosea kitu kimoja.
Amen.
Kati ya Mungu hatafutwi kwa vita.
Amina.
Ukimtafuta Mungu kwa vita utaumia wewe.
Kabisa kabisa kabisa.
Lakini kama unamtafuta Kristo unaweza kumpata.
Amen.
Akavua uungu.
Amina.
Wangesema tunamtafuta Kristo ingekuwa rahisi. Lakini unasema tunamtafuta Yesu.
Wewe.
Yesu ni Mungu, ni jina la Mungu.
Amina.
Lazima uanguke.
Lazima.
Ndio kwa maana nasema hivi, yoyote anayefanya vita na wewe kwa sababu tu ya Yesu uliyemwamini, Yesu unayemtumikia, nataka nikwambie, hata kama ana kiburi cha cheo leo, ana kiburi cha utajiri leo, ana kiburi cha pesa leo, ana kiburi cha uzima leo, msubirie, ni muda mfupi ataanguka.
Sawa. Yoyote. Ndio. Chochote. Ndio. Ehe. Yes. Amina, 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 amina. Oh.
Vita nyingine sio ya kwako, ni ya yule uliyemwamini.
Amina. Oho.
Na hizo vita zinaumiza sana, kwa sababu wanakujaribu wewe mwenye mnyama na damu, mwenye moyo unaoumia, lakini wasijue aliyoko ndani yako ni mkuu kuliko aliyo upande wao.
Kabisa kabisa. Oh yes. Oho.
Sema amina ya radi.
Amen.
Wengine wanakwepa majaribu, wengine wanakwepa hivyo vita.
Ndio. Ni kweli.
Kama Mungu wako hayuko hai na wala hutaki ajidhihirishe, kwepa.
Sawa. Oh.
Lakini kama unataka ajifunue na kujidhihirisha wazi mbele za maadui, kwa sababu wanategemea maumivu wanayokusababishia, hasara wanaokusababishia,
Sawa. Oh yes.
uchafu wanaokuvika, aibu wanaokutengenezea, itakufanya ufe pressure, upate stroke, paralyze, itakufanya uwe mtu wa stress.
Ndio. Aibu. Eti. Oh yes.
Lakini wanashangaa amani Yesu anayokupa ni zaidi ya amani dunia inayotoa.
Ndio. Amani. Amen.
Kwamba pamoja na kwamba sina hela, lakini nina furaha na rizika na Yesu niliye naye.
Ndio. Hallelujah.
Pamoja na kwamba sina kazi, najua Yesu atanipa kazi.
Wewe. Amina.
Pamoja na kwamba nasikia dhaifu, lakini najua Yesu atanipa nguvu.
Yes. Atanipa.
Pamoja na kwamba nasikia naumwa, lakini najua Yesu ataniponya.
Ndio. Amen.
Nataka nikwambie, Yesu kuna wakati hataacha
Yes.
uangamie.
Sante Bwana Yesu.
Kati ya vitu Yesu anavilinda kwa thamani kubwa ni uhai wako.
Amen. Sante Bwana.
Ni uhai wako.
Amen.
Yesu asema msiwaogope wanaopanga kuua mwili.
Ndio.
Mwili huu wa kwenu ni kivazi tu ulichokivaa, lakini ndani yako wewe unafanywa upya kila siku.
Amina. Wewe.
Ndani yako wewe sio kipofu tena.
Oho. Yes. Sio.
Ndani yako wewe sio kiziwi tena.
Oho. Sio.
Ukishafunguka macho ya rohoni, hata mlango wa mbinguni utauona siku ya kuondoka.
Sawa. Haleluya.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Yote wanayokupangia, sema amina ya radi.
Yote. Amina.
Usiape nafasi kwenye moyo wako.
Amina.
Usipoteze muda.
Amen.
Mpe Yesu muda kwa maombi, kaa naye kikao.
Anatosha.
Mpe muda.
Amen.
Mpe muda kwenye ibada, kaa naye kikao ibadani.
Sante mwalimu.
Viko vitu anafungua kwenye maisha yako kila inapoitwa leo. Na kila ibada unayoshiriki ya mafunuo inakusogeza karibu na ile hatima yako.
Amen. Hapa. Hapa. Wewe, wewe, wewe.
Usijali hata kama umesali muda mrefu.
Usijali.
Nataka nikwambie iko namba yako Mungu amekupangia.
Asante Baba kwa
Naamani aliambiwa ajichovye kwenye mto Yordani mara 7.
Amen.
Sasa huyo alikuwa Naamani.
Yes.
Wewe sijui Yesu amekupangia mara ngapi ufike hapa.
Amen.
Ama miaka mingapi, alafu abadilishe historia ya maisha yako kabisa.
Amen.
Usikate tamaa.
Yes.
Uliyemwamini ni mkuu.
Amen.
Hajawahi kushindwa.
Amen.
Haitatokea akashindwa.
Amen.
Na wala hatashindwa chochote kwenye maisha yako.
Hallelujah.
Ukiona maadui zako bado wapo wanadunda na unaendelea kuomba, ujue kuna kazi Mungu anaifanya na wao hawajaijua.
ndio, Asante Bwana, asante Bwana.
Kuna kitu Mungu anakifanya na wao hawajajua.
Amen.
Wewe endelea kumwamini Yesu.
Yesu.